Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana, huku mitandaoni bwana kuna issue nzito kidogo, ambapo hii bwana inahusiana na vitu ambavyo ameviposti Harmonize Konde Boy, na inawezekana kwamba Harmonize akawa tayari yupo katika mahusiano mapya. Hicho ndio kitu ambacho tumekinotice kwamba kuna possibility hiyo kwamba Konde Boy bwana akawa yupo katika mahusiano mengine mapya kwa sasa hivi, kutokana na vitu ambavyo tumekuwa tukiviona amekuwa akiviposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo tumecheki hapa Instagram yake katika Insta story pale bwana ameweka ujumbe, ameposti video ambayo inamuonyesha akiwa na record magari yake pale nyumbani kwake, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize bwana ni kwenye swala la magari pale nyumbani kwake ana magari mengi sana, ana gari takriban kama sita kwanza za gharama kubwa, alafu kuna gari hizi nyingine ambazo amechukua kutoka kwa wasanii wake zile Crown bwana, inasemekana kwamba pia ile Vitz ambayo alimnunulia mpiga picha wake ambaye tunamfahamu anaitwa Jabulanti, na yenyewe pia ile bwana ili imechukuliwa imerudi Konde Gang. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Harmonize bwana amerekodi video akiwa ameonyesha gari zake pale, alafu akaweka ujumbe ambao unasomeka kwamba mnaokesha kuomba Mungu mjaliwe mume mwema mwenye mahela magari. Harmonize ameandika hivyo kwamba mnaokesha kumwomba Mungu, hapa anazungumzia wanawake sasa, kwamba wadada ambao wanakesha kumwomba Mungu awajalie mume mwema mwenye mahela na magari. Hivi wanajua kawa kwamba wanakesha wakimuomba Mungu awape Konde. Yaani wadada ambao wanamuomba Mungu apate mwanaume mwema mwenye mahela, majumba na magari, wajue kabisa kwamba wanamuomba Mungu wampate Konde. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameandika kupitia Insta story yake, na hapa kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na swala hilo, wakiwa wameandika kwamba Harmonize anawaambia wale wakina dada ambao huwa wanakesha kumwomba Mungu ampate mwanaume mwema tajiri, basi wajue kabisa wanamuomba Mungu hapa wampate Konde. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya. Hii ni bragging, tunaweza kusema hivyo kwamba hapa bwana Harmonize alikuwa ana brag. Unajua bwana kubrag yani maana yake kama vile anajisifia hivi kwa namna moja au nyingine. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini hii haijawa story kubwa kihivyo, kwa sababu story kubwa zaidi ni issue ya video ambayo ameiposti Konde kupitia Insta story yake, ambapo hii video bwana inamuonyesha akiwa yuko na mwanadada wa kizungu. Kwamba huyu bidada wa kizungu ameonekana katika Insta story ya Harmonize, na wadau wameshainyakua hii fast fast na wakawa wameshaelewa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea baina yake Harmonize na huyu bidada, kutokana na kwamba hii ni tendency ambayo tumeshaizoea kutoka kwa Harmonize. Harmonize ndiye msanii hapa Bongo anaongoza, labda tunaweza kusema hivyo, kwa kudate wadada wengi wa kizungu. Tunaona wale wakina Cuban Doll, yule bidada. Kuna wadada kama watatu hivi wa kizungu tumeshawaona ambao hawajawahi, yeye mwenyewe Harmonize haja kudefine relationship kwa kuweka public kwamba huyu ni mpenzi wangu, hapana, lakini kuna wadada kadhaa ambao tayari Harmonize bwana alishaonyesha kwamba yuko nao katika mahusiano japokuwa hayakuwa public. Lakini ukiachana hayo yote, tunafahamu wadada ambao ni officially kabisa Harmonize alisha wa introduce kwa Watanzania. Hapa tunamjua Brianna, tunamjua pia mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Sara ambaye ni yule mwanadada wa Kiitaliano Sara Michelotti ambaye Harmonize alifunga naye mpaka ndoa. Sasa hivyo ndivyo vitu ambavyo tunavifahamu kuhusiana na Konde. Lakini issue nyingine ambayo ina matter zaidi ni kwamba ukiangalia dating profile ya Harmonize ni kwamba tokea alivyotoka tukawa tunamjua alikuwa na date na Wolper. Alipopata umaarufu akiwa WCB alikuwa na date na Wolper. Baada ya Wolper akadate na mzungu ambaye alikuwa anaitwa Sara Michelotti. Sawa? Alipoachana na Sara akadate na Mtanzania ambaye ni KAJALA Bongo Movie. Unaona eh? Wolper Bongo Movie akahamia kwa mzungu, akarudi Bongo Movie kwa KAJALA. Alafu alipoachana na KAJALA at that time akadate na Brianna mzungu. Unaona eh? Alipoachana na mzungu Brianna akarudi tena kwa Bongo Movie KAJALA again. KAJALA one more time, another one. Alafu alipodate na KAJALA akahama tena. Sasa hivi watu wengi sana walikuwa na expect kabisa kwamba sasa hivi lazima Konde atadate tena mzungu mwingine, na ndo huyu bidada hapa inawezekana akawa ndio yeye, lakini tulimuona kwanza na wakina Cuban Doll and then akaflash, tukamuona sasa hivi yuko na huyu bidada ambaye bado hatujamfahamu, hatujawa introduced officially zaidi, lakini still huyu hapa ni mdada mwenye asili hiyo tena ya kizungu. Umeona bwana eh?
So inawezekana huyu ndo akawa mpenzi mwingine tena wa Harmonize mwenye asili hiyo ya kizungu. Kwa hiyo jamaa huwaga anaenda anabadilisha, ni kwamba mbongo mzungu, mbongo mzungu, mbongo, anarudi tena kwa mzungu this time. Kwa hiyo watu wengi sana wamespeculate, wameanza kupredict, wameanza kubeti kwamba kuna possibility sasa hivi shemeji anayekuja bongo kutoka kwa Konde Boy atakuwa ni mzungu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hii alivyoonekana tu huyu bidada katika hii video, huyu bidada wa kizungu akiwa ameweka mfinga hewani, watu bwana huko mitandaoni wakaanza kuroll na hiyo video haraka sana, kwa sababu yeye mwenyewe Harmonize amepost afu akaandika tu pale chini I'm blessed, alafu akaweka emoji ya kimya. Kwa hapa ni obviously kwamba huyu anaweza kawa ndo mpenzi mpya wa Harmonize. So kuna jamaa hapa amesema kwamba muda wa maex kujuta sasa umefikia kutoka kwa Harmonize. Hiyo ni page moja wapo imeandika hivyo, wakiwa wanamaanisha kwamba sasa Harmonize kuna uwezekano kwamba akawa amepata tena mtoto mwingine tena wa kizungu. Lakini kuna page nyingine hapo ameandika kwamba waliosoma Cuba watakuwa wameshaelewa. Umeona? Kwa hiyo wanamaanisha kwamba kwa watu ambao ni wakali wa hizi kazi watakuwa wanaelewa kabisa kwamba hapa Harmonize anamaanisha nini baada ya kuposti hii video na kuandika kwamba I'm blessed, yani nimebarikiwa na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? Haya. Kwa mtu mwingine hapa amekuja na pia amepost amesema amemwona shemeji yenu mpya. Umeona? Yani hiyo short and clear, huyu jamaa ameenda live straight to the point kwamba huyo ndo shemeji yenu mpya. So kuna watu wengi sana wamekuwa wanaulizia baadhi ya wasichana ambao Harmonize alionekana kama vile anadate nao alafu akawapotezea akawachinjia baharini. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameuliza kwamba bwana yule Yolo the Queen mwanadada kutoka Rwanda pale Kigali ameishia naye wapi? Of course ile Yolo yule, mimi nilivyoangalia hii situation ya Harmonize na yule bidada ni kwamba Harmonize bwana yule alimtumia kama kiki ya kupromote ngoma ambayo ameifanya na msanii kutoka kule kule Kigali Rwanda, ambayo ngoma ile inaitwa Zanzibar. Alifanya na Bruce Melody. Bruce Melody ni msanii kutoka Rwanda. Kwa hiyo ili apate attention ya watu wa Rwanda akaonekana ikabidi atengeneze hilo tukio kama vile ana date na mdada mrembo kutoka huko Yolo the Queen. Lakini at the end of the day tukaona imeishia hapo baada ya Zanzibar kutoka na mambo mengine akaendelea Harmonize akamove on na michongo mingine. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja amepost amesema bwana, hivi hii sura yako au umelewa? Mtu anamuuliza hivyo Harmonize kwamba katika hiyo video hiyo ni sura yake au amelewa Konde. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, achelewi kusema kwamba ametapeliwa huyu jamaa. Umeona bwana, watu wengine wanasema hivyo, lakini still comment ni nyingi, comment ni nyingi sana kutoka kwa wadau mbalimbali huko mitandaoni baada ya Harmonize kuonekana akiwa na msichana mwingine mwenye sura ya kizungu bwana. Okay, kuna mtu hapa anasema bwana, mbona kama huyu ni Yolo the Queen? Kuna mtu hapa ameangalia hii sura hapa iliyochungulia ya huyu bidada, amehisi kwamba huyu ndio yule dada yule Yolo the Queen, yule bidada fulani hivi mwenye bonge la shape lakini miguu yake ni membamba. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend huko mitandaoni, watu walikuwa wanamkandia kweli yule bidada kwamba ana shape lakini miguu kama ya plana. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana Harmonize aendelee na Yolo the Queen bwana, kisirisiri aache kuposti huko mitandaoni. Kwa sababu bwana huyu si Yolo the Queen au ameuliza hivyo. Kwa sababu bwana ngoma vipi atoe nyingine au zimebuma? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa sababu mbona hajamtagi huyo msichana tumjue ni nani? Watu wameuliza hivyo huko mitandaoni. Unajua tena wabongo wanataka wajue kwamba sasa hivi msanii wao anatoka na nani. Okay, kwa mtu mwingine amesema bwana jamani, mwambieni Konde aache ushamba wa kututambulisha wasichana kila siku. Mbona mwenzie Kajala ametulia? Okay. Haya bwana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment kwamba huyu bidada anayechungulia hapo atakuwa ni mzungu mwingine. Kuna mtu amesema kwamba huyo ni Yolo the Queen. So kuna watu hapa wameicheki hii video anahisi kama huyu ni Yolo the Queen, lakini ukiwa kama mdau unahisi ni nani, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.